Mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu unadaiwa kuchangia kwa kiasi kikubwa mahudhurio hafifu ya vikao vya mjadala wa bajeti kuu ya serikali pamoja na hali ya uchumi nchini kwa mwaka wa fedha 2015 2016. Idi Uwesu anaripoti kutoka Dodoma.
Toka bajeti za wizara mpaka kufikia kipindi cha mjadala wa bajeti kuu ya serikali, mahudhurio ya wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamekuwa si ya kuridhisha, hali iliyopelekea watu wengi kuhoji kulikoni wabunge na mawaziri wengi hawapo wakati wa mijadala ya bajeti za serikali. Nimezungumza na baadhi ya wabunge ambao licha ya kukiri mahudhurio mabaya ya wabunge, lakini wamesema hali hii inachangiwa sana na uwepo wa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba pamoja na zoezi la utafutaji wa wadhamini kwa wale waliochukua fomu za kuomba ridhaa ya wanachama kugombea urais.
Haijawahi kutokea kuwa na kwanza na mahudhurio namna hii. Kwa hiyo leo kinachonifanya pengine nifikiri kwa nini sasa hivi mahudhurio ni kidogo. Unaweza kuwa na bunge ambalo tumemaliza hapa, hakukuwa na wabunge hata 100 kati ya wabunge 357 wa bunge letu. Wengi wana pressure za uchaguzi. Sasa wachache tuliobaki hapa ni kwamba moja, sisi wengi wetu tunaamini kwamba wananchi kama wanakupenda watakuchagua tu, lakini pia kama hawakupendi hawakuchagui, hawatakuchagua hata kama ungelienda kule ukafanya nini.
Bunge la tisa wakati la kwenda kwenye ukomo hali ilikuwa namna hii. Bunge la nane wakati la kwenda kwenye ukomo, mara zote huwa hali iko namna hii, pengine kwa sababu tu ya zile pressure za uchaguzi. Chama tawala, upinzani, kuna mnyukano wa ndani ya chama tawala, kuna mnyukano ndani ya upinzani, kuna mnyukano wa jumla ule wa kura za jumla ambazo zitapigwa pengine Oktoba.
Kwa hiyo anaweza kuwa na jambo jingine analolifanya, lakini wakati huo anafuatilia bunge linavyoendelea, na kwa sababu swala la uchangiaji haliwahusu wabunge wote kwa wakati mmoja, wengine wanakuwa tu wamekaa wanamsikiliza yule anayechangia. Kwa hiyo wanaweza kaamua wakamsikiliza hata akiwa nyumbani, wakamsikiliza hata akiwa sehemu yoyote anayofanya shughuli nyingine. Kwa hiyo ufuatiliaji upo kama kawaida, isipokuwa siku ya upigaji wa kura katika kupitisha ile bajeti ni lazima tuwepo wabunge wa kutosha ili kuweza kupitisha bajeti kutegemeana na ikidi inayohitajika.
Lakini katika sura nyingine, kutokuwepo kwa mabadiliko yatokanayo na michango ya wabunge kwenye bajeti za serikali kunapunguza ari ya wabunge wengi kutotilia mkazo mijadala hii na hata kupelekea kutohudhuria. Mbunge wa Mbulu Mustafa Kunai amewahi kulisemea hili katika moja ya michango yake.
Kanuni ya 106 ya 2 fasi ya pili ya kanuni za bunge ya 2013 inaeleza kwamba tutachangia, lakini hakuna kitakachobadilika kwenye budget. Sijui sasa tunafanya nini? Tunafanya academic exercise au tunafanya mazoezi ya kuzungumza siasa?
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Uwesu, Azam TV.